So kuna faida gani sasa?
Shoga yangu, vipi asubuhi asubuhi tena?
Ndugu yangu, kwani hujasikia?
Kusikia nini tena shoga yangu?
Yaani hujasikia kabisa?
La, ujumbe shoga yangu kufikisha moja kwa moja. Ningesikia ningekuuliza shoga yangu.
Hapa mtaani kwetu kuna msiba. Mtoto wa mwenyekiti amefariki, tena amejua kwa kisu.
Ndio taarifa zenyewe.
Wewe unaziona nzuri kweli hizi?
Kweli mtu aombee kifo shoga yangu. Na aombee mabaya. Lakini kwa mtoto yule Mwenyezi Mungu alivyomchukua afadhali. Tena Mungu asikia dua zangu. Yaani tena afadhali, afadhali, afadhali tena afadhali. Yule mtoto kunitongoza mimi. Tena kuja kabisa, eti mimi nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba, nakutaka vizuri kwa mimi nakupenda. Yule kunitongoza mimi, si kama mama yake mzazi. Afu mbaya zaidi kubwa, yani kubwa kabisa, kubwa kuliko. Anaambiaje? Yaani asenye kina Makei nyinyi mnakuwaga mnakuwaga hatamu kishenzi. Yule kunitamkia mimi. Shogangu kuwepo, malaika wako alikuwepo, nilimtia vibao. Hivi kama angekuwa haya, hata kama angekuwa akiniona hivi, alikuwa nani hisi angekuwa anabadilisha njia.
Makubwa.
Dunia sasa imebadilika. Mkono mtupu haulambwi. Unaelewa? Mkono mtupu haulambwi, na pia penye uzia weka rupia. Sasa yani hivi tu bure tu nikusaidie tu, eh? Haiwezekani hilo jambo. Kwa hiyo shika hii, kaendelea na shughuli zako zingine. Mimi nina mambo mengi ya kufanya.
Please, madam, help me. I'm so poor.
You are poor, you are not poor. It's not my business.
Okay, madam. I have a plan. Let me promise you. Once I'll have a job, I'll pay for.
You said like Jesus. He said that he will come, but he didn't. So please just leave my house.
Habari.
Safi shemeji.
Mnaondoka?
Tunatoka naenda kutafuta hela, maana mwanaume hujui kutafuta hela. Sasa naenda kutafuta hela kwa wanaume zako ili uje utumie. Maana hujui hata kutafuta hela, yani unang'ang'ania tu na kazi zako za ofisini.
Funguo.
Tuondoke.